Cha kwanza nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu hapa. Pili, niwashukuru viongozi wa klabu ya Yanga kwa kutupokea mpaka muda huu na kutusapoti, na kuna vingi sana mmetuelimisha na mmetufundisha kwa siku ya leo hapa. Tatu, nishukuru na uongozi wangu kwa kuniandaa kuelekea kwenye fight ya tarehe 29. Maandalizi yamekamilika 90%. Niwaambie tu kwamba tarehe 29 ni kuna balaa ambalo jipya ambalo nataka nilionyeshe kwa Juma Choki. Watu hawajui tu kwamba Juma Choki ni alikuwa role model wake ni mimi. Alikuwa anajifundisha ngumi, anajifunza kupitia mimi. Na niwaambie tu kwamba nimempokea vizuri kwa sababu anahitaji kujifundisha na bado anahitaji kuelewa boxing. Nitamfundisha tarehe 29, nitazidi kumfundisha na mimi sitoacha kumfundisha kwa sababu namuona kijana anapenda kujifunza. Kwa hiyo sasa tarehe 29 nawaahidi kufanya kazi nzuri ambayo sijaifanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yani vile vipeni na vidaftari kunoti ni muhimu sana kwa siku ya tarehe 29. Mimi sina mengi sana.
Hayo unazungumza ni mengi.
Bwana Nasibu, hayo uliyozungumza ni mengi na ujio wako umekupa mtisho kidogo, umetutisha.
Yes.
Bwana Nasibu ndio bondia alikuja na mabodyguard hapa eh. Pengine tukashuhudia kuna mengi atakuja. Sasa tupate pia kusikia kutoka kwa bondia ambaye atapigana nao. Unajua tuko wakati mgumu hao, na wakati mgumu ambao anao mkubwa ni Ally Kamwe. Wote ni marafiki zake. Juma Choki naye njoo hapa utupe sera zako, utakuja na karata, utakuja na daftari na peni. Mwalimu afundishe. Karibu bwana Juma Choki.
Asalamu alaykum ndugu wa habari.
Salama.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhan Choki aka King of the Ring. Nadhani Watanzania wote mnanijua kazi yangu, performance yangu ya mchezo. Pia nimeweza kujiandaa vizuri katika mechi yangu ya tarehe 29 dhidi ya mpinzani wangu my brother Nasib Ramadhani. Kama ulivyosikia hapo alivyoongea, ni kweli. Mara kwanza alikuwa ni mtu nilikuwa namfuatilia kipindi kile kabla sijaanza kuingia kwenye professional boxing, lakini toka nilivyoingia kwenye professional boxing nilitamani kucheza naye. Na pia nimemshukuru Mungu kupata nafasi hii. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu kwa kunipa nafasi hii na kwa kuniamini zaidi. Naamini nafasi hii nafasi pekee kiupande wangu kwenye kari yangu ya box. Kwa hiyo mimi nitaonesha kwamba King of the Ring Tanzania ni mmoja tu, Juma Ramadhani Choki, sio mwingine. Pia ningependa kuwashukuru klabu ya Yanga, pia ningependa kumshukuru brother yangu kwamba ni shabiki yangu pia wa muda mrefu, pia ananiombea muda wake niweze kufika mbali zaidi katika mchezo wangu wa boxing. Yaani kikubwa ndio iko. Naomba Watanzania siku hiyo waje kwa wingi, waje kuona siku hiyo nitafanya kitu gani. No pain, no gain. Sina maongezi mengi.
Lile swala la peni na karatasi hujalizungumza utabeba?
Hasitoweza kubeba kwa sababu muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wangu mimi. Muda wake ushaisha.
Nasibu kashaisha.
Muda wake ushaisha. Sasa hivi ni wakati wetu sisi.
Darasa limeisha.
Muda wake ushaisha. Kwa hiyo sasa hivi ndio tutakuja kumfundisha vitu vipya. Sasa hivi atakuja kupata vitu vipya. Muda wake ushaisha tayari. Yes.
Bondia nyingine tuletee bwana.
Asanteni sana.
Bondia wa mtandao. Karibu bwana Utamu.
Wewe unapigana kidogo hapo.
Naweza mtu.
Karibu.
Kwanza nipende kuwasalimia ndugu zangu waandishi wa habari, uwepo wenu wa leo hapa. Nashukuru kwa kupata fursa hii hapa kuja mbele yenu hapa. Kuna mengi sana ambayo inabidi niyaongee, ila kwa kifupi, kuelekea kwenye Dar Boxing Derby, huu mwaliko mkubwa wa kuja kwenye klabu ya Dar Young Africa, nimeenjoy. Nimekutana na ndugu yangu hapa Ally Kamwe, vingi sana katufundisha, na naamini kwa vingi hivyo vingi mimi navifanya na vingine kazidi kunizidishia. Kwa mabondia wote wa Tanzania vingi mimi navifanya, japokuwa naita bondia mtandao si hivi na vile, lakini vingi mimi navifanya, na pia naamini nitakuwa role model wao katika jinsi ya kuibrand boxing na kuifikisha juu zaidi. Kwenye hilo nishie hapo.
Ila basi naombe mashabiki zangu wa Manzese, wa Tegeta, wa Boko, wa Bunju, wa Kimara, wa Dar es Salaam nzima hii waje siku hiyo usiku wa Dar Boxing Derby, waje kuona kitu gani ambacho nimwandalia. Najua nimetoka kutetea ubingwa wa Afrika ABU. Kwa bahati mbaya mcheza kwao utunzwa. Kazi ambayo nilionyesha Watanzania nadhani wameona, walinituma nikafanye kazi na nimeenda kufanya kazi. Sasa basi kuna kilio ambacho mtandaoni kinatapakaa sana ambacho bwana Klasi kamtuma ndugu yake huyu kijana wake huyu aja ni challenge. Na challenge hiyo yeye mwenyewe kaapia jana, nadhani mmemsikia kwenye vitasa nje ya ulingo. Kasema mimi nikimpiga Saidi Bwanga yeye anaacha ngumi. Sasa mimi namwambia hivi, Saidi Bwanga atapigwa, yeye akiacha ngumi kaniogopa. Akija kucheza na mimi acheze kwanza na mimi, alafu ndo afanyaje anikimbie. Wana Manzese tuna kauli moja tunasema hivi, filu filala ati ati fijalala, kwamba aliyekula kala japo kanawa. Kwenye ile hatia ambayo anatafutwa nani aliyekula chakula cha mgonjwa, huyu Saidi Bwanga kakutwa yeye ananawa, ila Ibrahim Class ndo aliyekula. Kwa hiyo kwanza tunamhukumu kwanza huyu ambaye aliyenawa, alafu aliyekula atafata. Ndugu yangu pale Sausi Kipande na kocha wangu professional kocha Lama Cholila ndio kocha ambaye alimtrain bondia ambaye mpaka saizi Tanzania hajawahi kupoteza. Kwa hiyo basi Watanzania vingi nimewaandalia, wengi waliongea kwenye mechi ya Bibu Pengo ile, oh sijui Saidi Mkola testi yake ya mwisho itakuponi hii. Mtu kapigwa katapika. Kapigwa mpaka ametapika uwanjani na haijawahi kutokea. Hii tena anasema testi yake ya mwisho itakuwapo ni Saidi Bwanga, kwa sababu Saidi Bwanga ni bondia ambaye mchangamfu sana. Sio mchangamfu. Saidi Bwanga hajakutana na viama. Yaani kiama hichi yeye ndio testi kwake ya ngumi. Ila sasa Ibrahim Class ndio kamponza huyo mtoto, kwa sababu ina maana huyu bahati mbaya ikitokea kanipiga mimi, ina maana Ibrahim Class hato nitaka tena. Kwa hiyo basi Ibrahim Class popote ulipo ndio nakuja hivyo. Anamkimbia kimbia sana na Nasibu kwangu mimi ndio kaona kama sijui kitonga. Sasa basi kauli mbiu yetu ni piga jitu uwa jitu, midamu tu. Nimemaliza.
Bana Mkolwa, tango zako tumezisikia na hapa tunataka tumsikie Saidi Bwanga kweli amenawa? Aliyekula kala. Saidi Bwanga, zungumza na wanahabari, ongea na wanahabari. Hichi ambacho amekizungumza bondia wa mtandao ni cha kweli? Umenawa baba, karibu.
Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, na pia ningependa kuwashukuru klabu ya Young Africa kwa kutualika kwenye mkutano huu, na tumejifunza mengi sana. Ya, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvijui, tumevijua. Shukrani sana. Ya, tukija kwenye swala zima ambalo limetukutanisha hapa na huyo Saidi Mkola ni kuelekea tarehe 29 Da Boxing Derby. Unajua niwaibie tu siri. Ukiona hata mtaani kwenu kuna sungusungu wale wanawinda wale afu wanapiga makelele, ujue hao sio walinzi wazuri. Unajua wakati naingia hapa kuna watu walikuwa wananiuliza mbona uko kimya? Sisi tunafanya kimya kimya. Ukiona mlinzi analinda huko anapiga kelele, huyo sio mlinzi, mapepe. Kwa hiyo tusubiri tarehe 29 mikono itaongea. Huyu mwenyewe kacheza pamba rekodi tu Manyara, na mwenyewe anajua anakuja kukutana na mtu aina gani hizi.
Umeisha?
Leo tutaona mengi hapa.
Yeah.
Bila shaka bondia wa Yanga. Oscar.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kubwa ya kupata kuja kwenye klabu ya mabingwa wakali wa dabi. Mimi mwenyewe kwenye boxing bwana ni mkali wa dabi. Mimi mpaka watu wananiulizaga kwa nini Semunyu mtoto kila siku anapewa kazi ngumu. Hii ni desturi yangu na hii ninachoweza kumwambia Tony Rashidi, yeye ni ngazi tu kuelekea kwenye dabi zingine. Kwa sababu mimi ni mkali wa dabi, nitampiga yeye na nitapiga mwingine yote ambaye anaona anaweza kunichallenge mimi. Mimi ndo mkali wa dabi Oscar Richard. Nimejiandaa vizuri na timu yangu Knuckles Camp, maandalizi mazuri. Meja Semunyu kwa kunipa hii fight ilikuwa ni kumaliza ubishi baada ya mimi kumpiga Sabelo Ngebinyana ambaye alikuja alitoa draw na mpinzani wangu, Draw tena na bondia mwingine. Mimi nikaja nikampiga vizuri hapa ili kuwasilishia Tanzania kama mimi ni mkali wa dabi. Napita naye huyu na mwingine akija wote napita naye. Kama desturi yangu, kama nilivyosema, Floyd Mayweather kaja akabadilisha ngumi, sio mpaka kilo kubwa. Hivi hivi na mwili wangu mdogo, ila watu wanapata burudani ambazo waga wana enjoy sana nikiwa nacheza hivi. Na imani safari hiyo utapata burudani nzuri na tutampiga mtu mapema sana. Yeah, hayo.
Baada ya Oscar Richard kuzungumza hapa, hii fight anapigana na Tony eh? Tony Russia.
Nimeogopa.
Muone Mayweather akabadilisha kweli? Sawa, Nasma Msumi karibu na wewe uzungumze. Nasma Mudabi.
Nasra.
Nasra karibu teme sera hapa.
Huyu ni bondia?
Bondia. Naruka hapo haya. Usijichanganye msemaji.
Habari ya muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Nasra Msami aka Terminator.
Salama kabisa.
Ni bondia kutoka uwanja wa Kivita. Kwanza ningependa kushukuru klabu ya Young Africans kwa kutupatia nafasi hii ya kupata mafunzo siku ya leo. Naamini siku ya leo tumejifunza vitu vingi na kuelekea fight yetu watu wengi wataenda kumjua Nasra Msami ni nani. Kikubwa mimi nimwambie tu mpinzani wangu Najma Isike. Yaani safari hii huwezi kutoka kwa sababu hujawahi kukutana na bondia mkali hapa Tanzania. Mi naamini kwangu mimi huwezi kutoka hata kidogo. Na kingine nimshukuru Meja Semunyu kwa kunipatia nafasi hii. Nafasi hii ni golden chance.
Yeah, of course.
Nasra Msami anaenda kukiwasha tarehe 29, Dar Boxing Derby ni ya moto. Asante sana.
Nzuri Nasra unayepigana naye yupo hapa hapa. Najma Isike, umesikia Terminator alichokisema? Karibu karibu na wewe tusikie maneno yako. Huu sasa ndo bondia.
Habari zenu.
Safi kabisa.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kupata hii nafasi. Kwa majina naitwa Najma Isike, Isike is back again.
Yeah, good.
Temi Isike. Mimi cha kumwambia Nasra akae kwa kutulia, nimejipanga vizuri. Pia mimi sio shangingi wa kuongea ongea kama wanavyoongea. Mimi vitendo tu hapa. Sijui uwanja wa kivita, mimi vita vyote nacheza. Vita vya viwembe, visu, risasi, vita ni yani napenda vita kuliko kitu kingine. Alafu kitu kingine napigana naye, sipigani na uwanja wao. Ajipange, tarehe 29 nipo tayari kwa lolote. Na mchezo mzuri mtaona wa Tanzania.